Abeni. Abeni mke wangu.
Be.
Njoo mama. Asante, nashukuru kwa chakula bwana. Naomba nisaidie stiki.
Ushamaliza kula?
Eh, tayari. Leo umepoza eh?
Najisikia
Nini tena? Vipi tena?
nimeshachoka babeni. Kila siku mimi nimekuwa mtu wa kununua stiki tu humu ndani. Nimenunua jana tu kwa kikopo unachokiona. Leo tayari kimeshaisha.
Sasa unadhani stiki nani? Sasa watoto wako hapa.
Ila nimeshamjua tayari, ngoja. Alafu wewe, Lende, wewe jana nilikuona na stiki. Kikopo nimenunua jana tu, leo kikopo kimeisha. Kwa nini mnanifanyia makusudi nyinyi watoto humu ndani lakini?
Mama unapenda kunisingizia sana. Kama uamini nenda chooni, angalia lile fagio la chooni. Kama sio mimi naona natumia yeye sasa fagio limeisha lote kwa sababu ya mimi yani mama.
Zawadi, itakuwa wewe hapa.
Aka miba mama, miba.
Miba?
Nje nenda hapo. Kuna miba mimi nachukua, naacha.
Mama mimi natumiaga nyuzi mama.
Unatumia nyuzi za nguo?
Ndio
Kwa hiyo ina maana zile stiki basi wanakula panya.
Na ndio maana nguo zangu mimi kila siku zinaisha.
Wifi, nisikize nikwambie. Mwanao huyo Beni, kwa sababu jana tu nimetoka kumkataza.
Kwanza shangazi uliongea.
Beni huyo?
Mwanao.
Beni! Beni!
Na mama.
Na mama, njoo hapa.
Eh?
Hatari yani. Weka matako chini.
Eh?
Ke? Zile stiki umezipeleka wapi?
Hey, yani mbona kila siku mimi tu mnanisingizia mimi kila siku stiki namaliza. Juzi yenyewe mmenisingizia mimi, kila mtu hapa akasema ni mimi namaliza. Mimi kwanza hiyo siku nikawa kila nikitumia natumia stiki narudisha mule mule ule kopo.